Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Kumfikisha mtuhumiwa mmoja mahakamani siku ya leo. Mtuhumiwa huyo anafikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Katavi akitokea wilaya ya Tanganyika. Kwa hiyo ofisi yetu ilimkamata kwa rushwa, aliomba rushwa na kupokea shilingi 80,000 ili aweze kwa madai ya kudai faini. Alimkamata mtuhumiwa ambaye alikuwa na vyuma chakavu, akamwambia afike katika ofisi yake kwa kutumia mgambo. Kwa hiyo aliwatumia hao askari mgambo, akamkamata yule mtu na kumfikisha katika ofisi yake, na alipofika pale akawa ameomba rushwa kinyume na kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Mtuhumiwa huyo anaitwa Lawrence Danford Shila, ni mtu mzima mwenye umri wa miaka 56. Yeye ni mwenyekiti wa kijiji cha Igagala katika wilaya ya Tanganyika. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa, ofisi ya Tanganyika iliweka mtego, na walipoweka mtego walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa. Alipokamatwa ilikuwa ni majira ya saa 3 usiku katika ofisi za kijiji Igagala. Kwa hiyo mtuhumiwa huyo alipokamatwa, basi taratibu nyingine zimefanyika. Kwa hiyo baada ya kukamilisha uchunguzi, tunatarajia kumfikisha mahakamani leo katika mahakama ya hakimu mkazi. Kumetokea wimbi la matapeli ambao wamekuwa wakijifanya wao ni maafisa wa TAKUKURU, maafisa wa polisi pamoja na maafisa wa usalama wa taifa. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi kutotuma pesa ama kutotoa pesa kwa mtu yeyote ambaye anajifanya afisa. Cha msingi wafike katika ofisi ambazo zinahusika, kama ni usalama wa taifa, kama TAKUKURU ama polisi, watupatie taarifa ili tuweze kushughulikia swala hilo. Tunakiongea hiki kwa sababu kimetokea hivi karibuni na kuna watu tunaendelea kuwa trace kwa sababu wanajifanya ni maafisa wa TAKUKURU pamoja na maafisa wa polisi. Kama ofisi ama TAKUKURU tunatoa rai kwa watu wananchi, lakini na umma kwa ujumla, wanapopata taarifa za vitendo vya rushwa waweze kutoa taarifa kupitia namba yetu ya bure 113 ama kutuma ujumbe mfupi, anaweka *113#, then wanaweza wakatuma ujumbe mfupi kwa ajili ya kutufikishia taarifa hizo. Na pia tunatoa rai kwa watumishi wote ambao wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya rushwa waweze kuachana na vitendo hivyo.